Kwa hiyo kutakuwa na vita ndani ya miaka 7, watu watakufa, nchi zitaharibika ndani ya miaka 7. Kama tulivyosema, muhuri wa nne umeshafunguliwa, mambo yameanza, sawa? Na tuna miaka 7, 2024 leo, baada ya miaka 7 inakuwa elfu mbili na ngapi?
Ikawa vita.
Na 30, 31.
Na wakati nasoma ujumbe huu,
Kwa hiyo kuna vita inayoendelea duniani na watu watakufa kupitia vita, majanga yote. Yani tumeona kuna tetemeko, mafuriko, vimbunga na vita, sawa? Tumeona sasa hivi kuna vita kwenye mataifa mangapi? Mataifa 7: Urusi, Ukraini, Israeli, Lebanoni, Irani, Syria na nani mwingine? Nani? Pakistani au nani? Nani sijui Talibani sijui nani? Sijui nani mwingine. Mataifa 7. Kwa hiyo kutakuwa na vita ndani ya miaka 7. Watu watahangaika. Naona watu wanahangaika, walioenda kufanya kazi kwa wanaoishi huko wanahangaika. Kwa hiyo kutakuwa na vita ndani ya miaka 7, watu watakufa, nchi zitaharibika ndani ya miaka 7. Amen. Ndani ya miaka, baada ya miaka 7, baada ya miaka 7 saa yote kuonekana, kutokea, ndipo utukufu wa Mungu utakapoonekana waziwazi hapa. Amen. Ndipo utukufu wa Mungu utakapo dirisha hapa. Baada ya yale tunayowaambia kila siku hamsikii, yatakapowatokea na kuwakuta na mkasema tulisema, ndipo mtakapoamini tunachokiongea. Kwa sababu sasa hivi tunawaambia mambo ya miaka ya mbele, mambo ya miezi 6 mbele, hamyakubali. Sasa ngoja hayo mambo yawakute, ndiyo mtafanya nini? Mtaelewa. Amen.